Elsewhere, Justice Minister and Saboti legislator Eugene Wamalwa says that his Ford Kenya party and Musalia Mudavadi's United Democratic Front, or UDF, are still in talks to form a formidable election pact ahead of the December 4th deadline. Wamalwa, who was speaking in Kakamega, says that he left the G7 alliance because it lacks democracy. Well, last week, Wamalwa's New Ford Kenya entered into a political pact with three other parties, that's UDM, KANU and New Vision Party.
Nawaambia, akiwemo mheshimiwa rafiki yangu William Ruto, amwambia Mheshimiwa Ruto kuwa mpole. Tuwe na heshima kwa vyama na kwa wenzetu ambao ni wagombezi wenzetu. Sababu tukiamua hapa ya kwamba ni Wamalwa atakuwa kwa debe, Mheshimiwa Ruto atashangaa, atajua ya kwamba Wamalwa sio mtu ya watu tatu, ni mtu wa mamilioni ya watu. Sasa na hiyo itawezekana kama ninyi mtashika kura. Yule tutakubaliana tumuunge mkono awe the single presidential candidate kutoka eneo hili, mtamuunga mkono? Tukisema ni Wetangula mtamuunga? Tukisema ni Mudavadi mtamuunga? Tukisema ni Wamalwa mtamuunga? Tukisema ni Jirongo mtamuunga? Basi mimi narudi Nairobi hivi leo nikiwa na matumaini ya kwamba ninyi hapa nyumbani mumetupa baraka zenu, twende tukae tusikizane.